Pacha waliofariki wakikuza matiti kwa mganga. Leo nakupa stori hii ufahamu mzizi jinsi ilivyokuwa na mpaka wanapelekwa kwa huyo mganga. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe, usisahau kusubscribe channel yetu. Karibu sana. Hii ni Simiyu na Oktoba 4 mwaka huu ilikuwa ni siku ya majonzi kwa ndugu jamaa na marafiki wa familia ya Yohana Saku baada ya watoto wao mapacha wenye umri wa miaka 17 Pendo Saku na Furaha Saku Doto kufariki walipokuwa wakipakwa dawa na mganga kienyeji eti ili kukuza matiti yao. Marehemu hao walimaliza kidato cha 4 mwaka 2022, walikuwa wakazi wa kijiji cha Lubale wilayani Bariadi mkoa wa Simiyu. Siku hiyo inadaiwa kuwa walipewa dawa hizo za kuongeza matiti yao ili waweze kuolewa, huku mganga anayetuhumiwa kuhusika akitoroka na juhudi za kumsaka bado ni zinaendelea. Watoto hao walizikwa na mamia ya wananchi na viongozi wa serikali walijitokeza kushiriki mazishi yao. Akizungumza katika ibada ya mazishi yao, kiongozi wa kanisa la mtaa wa Majengo Nkololo Adventist Sabato SDA Chironge Hezron aliwataka wananchi kujenga imani ya hofu ili kuwakomboa watoto. Watoto hawa walikuwa tegemeo la kesho, lakini wameruhusu shetani kuyashinda maisha yao ya kesho. Tumaini kila jambo linapangwa na Mungu, lakini hapa jamii ibaki na tafakari. Mtoto akiwa wapi atakuwa salama? Tusikosoe uumbaji wa Mungu, adhabu yake ni kubwa mno, alisema. Akizungumza kwa niaba ya jeshi la polisi wakati wa kutoa salamu za rambirambi katika msiba huo, mkaguzi msaidizi wa polisi Agnes Chalimaga alisema jeshi hilo linaendelea na taratibu za kiserikali kuhusu tukio hilo. Tunaomba utulivu wakati taratibu za kiserikali zikiendelea, lakini jamii ijifunze kupitia hili kuwa sio kila kitu cha kwenda kwa waganga wa kienyeji. Pendo Kulwa na Furaha walizaliwa Agasti 11 mwaka 2006 katika kata ya Nkololo wilayani Bariadi na wakahitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Nkololo. Tukio lilikuwaje? Taarifa za awali zinaonyesha kuwa Septemba 28 mwaka 2023 watoto hao walipelekwa kwa mganga kwa tiba asili kupata matibabu katika kijiji cha Byuna wilayani hapo, na ilipofika Oktoba 3 hali zao zikabadilika, ndiyo walipopelekwa katika zahanati ya kijiji chao. Mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Deogratias Mtaki alisema kuwa Oktoba 4 alfajiri alipokea mwili wa Kulwa Yohana akiwa amekwisha fariki na Doto Yohana alipelekwa saa 12 asubuhi akiwa mahututi na alifariki saa 3 asubuhi. Akizungumza na Mwanahabari Digital, baba wa pacha hao Yohana Saku alisema alipata taarifa za ugonjwa wa watoto wake kupitia simu ya mkononi kutoka kwa dada yao ambaye alimjuza kuwa Kulwa alikuwa anaumwa na yupo kijiji cha Byuna, hivyo akawaagiza apelekwe hospitali kupata matibabu. Alisema hakufahamu ugonjwa wa watoto hao hadi alipopigiwa simu alfajiri ya siku ya tukio. Aidha alisema hakuwahi kujadiliana na mke wake kuhusu kuozesha watoto wao na wala hakukuwa na msukumo wa uchumba ambao umesababisha hali hiyo. Alisema hafahamu kwa nini mke wake alifikia uamuzi wa kuwapeleka watoto wake kwa mganga. Awali baba mdogo wa marehemu hao Daniel Michael Daniel Mishael alisema dawa waliopewa ilikuwa ya kupaka na baada ya siku mbili hali ikabadilika. Kutokana na maelezo ya daktari, alisema dawa zilizotumika zilikuwa nyingi sana na ambazo zilibadilika na kuwa sumu, hivyo kuingia kwenye maini na kusababisha kutapika damu na kuharisha, alisema Mishael. Kauli ya mkuu wa wilaya. Juzi mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga alifika katika eneo la tukio na kukemea kitendo hicho, huku akilitaka jeshi la polisi kumsaka mtuhumiwa ili achukuliwe hatua. Mganga apatikane, awe amekimbia au amekwenda wapi, na kama mmemkamata mke wake akae ndani hadi huyo mwanaume ambaye ni mganga apatikane, alisema Simalenga. Alisema hivyo ni kesi ya mauaji kama zilivyo kesi nyingine na wanatakiwa kupelekwa mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Mwenyekiti wa kijiji cha Bubale Masebu Lubugwa aliwataka waganga wa kienyeji kuacha kutibu magonjwa ambayo hawana uwezo nayo na badala yake watumie madaktari kwenye vituo vya afya na zahanati. Hii ni Mwanahabari Digital. Tuambie, ungekuwa wewe mzazi, masuala kama haya ni Mungu tu ungemrudia au ungetafuta njia za kienyeji kama hizi? Lakini je, Mbona watoto wamepoteza maisha wakiwa wadogo? Hizi njia si salama, au una maoni gani?
Ardhini, udongo kwa udongo.